So nimekuletea habari hapa ambapo vurugu linatarajiwa kuzuka nchini Kenya 254 mnamo tarehe 21 mwezi wa Agosti, ambapo yule ambaye ndio kama mpinzani mkuu wa serikali ambaye mwanzoni tayari alikuwa ndio mwanachini wa rais ambaye anaitwa Gachagua, ambapo alikuwa ameweza kusafiri nchi ya United States of America, na hivyo basi anatarajiwa kurudi nyumbani Alhamisi tarehe 21, ambapo wafuasi wake wameweza kuambiwa ya kwamba wajitahidi kwa udi na uvumba waweze kufika pale Jomo Kenyatta International Airport ili waweze kumpokea wote kwa pamoja. Na serikali vile vile nayo pia imetoa habari ya kwamba haitoruhusu kamwe kabisa kiongozi huyu aweze kupokelewa na umati, kwa sababu atakuwa kama tishio la usalama nchini. Hivyo basi wanataka ama serikali iko na target ya kuhamisha ile ndege yake ambayo inaelekea Jomo Kenyatta International Airport, ambayo ndio airport ambayo ni moja ya airport kubwa sana hapa tutasema East Africa. Hivyo basi inatakikana ile ndege ambayo inamleta huyu kiongozi wa upinzani iweze kupelekwa sehemu ambayo inaitwa Kisumu ama Mombasa kwa minajili ya kupunguza ule umati ambao unatarajiwa, ambapo itaonekana kambe kama Kenya imeanza kuchangamka kwa siasa ambazo zilikuwa zimetulia. Kikweli kabisa utaona kwamba huyu jamaa alipokuwa yuko nje, ama huyu ambaye ndio kama kiongozi wa upinzani ambapo alikuwa yuko nje ya nchi, upande wa kisiasa nchini Kenya ulikuwa umetulia na hakukuwa na vurugu, hakukuwa na maandamano na hakukuwa na lolote lile ambalo labda lingemchangamsha yule ambaye ni kiongozi wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto. Alikuwa ametulia kwa sababu yule ambaye tulikuwa tunajua kwamba kama ndio kiongozi mkuu ambapo anaitwa Raila Amolo Odinga aliweza kuchukuliwa na William Samoei Ruto na kuingizwa ndani ya serikali. So hiyo inamaanisha automatically ya kwamba hakuna venye ambapo watu wanafanya kazi pamoja na wapingane kwa vile vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu tumezoea ama vile ambavyo tunajua kwamba Raila Amolo Odinga ni yule mtu ambaye anamweka on toes yule ambaye ni rais, akifanya lolote lile ambalo halipaswi yeye kufanyia wananchi wa Kenya. Raila Amolo Odinga tulikuwa tumezoea hapo awali ya kwamba siku zote hanyamazi, ataongelelea lile jambo ambalo linastahili, na basi watu walitarajia kwamba Raila Amolo Odinga hataungana na William Samoei Ruto ili yeye awe kiongozi wa upinzani, lakini kwa sababu sasa wamekubali kuingiliana pamoja, automatically tayari tunajua kabisa kiongozi wa upinzani ni Gachagua, ambapo Gachagua anapingana na rais wa nchi ya Kenya kwa vile vitu ambavyo yavifanya na vile vitu ambavyo tayari ashavifanya na vile vitu ambavyo ana target ya kuvifanya. Na sasa serikali ya nchi ya Kenya imemwekelea kesi huyu ambaye ni kiongozi wa upinzani na kumwambia kwamba ameenda chafua jina la nchi ya Kenya nje kule Amerika, ambapo amesema ama alienda kule Amerika kwenye mahojiano baadhi, ambapo alikuja akasema kwamba William Samoei Ruto, kiongozi ama rais wa nchi ya Kenya, ana ushirikiano mkubwa sana na ana mawasiliano makubwa sana ya muda na ile timu ya Al-Shabaab, of which wanajulikana ni maharamia wale, ambapo huyu Gachagua ameenda sema kwamba William Samoei Ruto ako na ujuzi ama ako na ukaribiano na hawa jamaa in a way that wakitaka kutekeleza jambo fulani au la uhuni, basi William Samoei Ruto kwake yeye ni karibu kuwahusisha ili watekeleze lile jambo. Sio maneno ya KG, hayo ni maneno ya Gachagua, ambapo Gachagua imesemekana akishuka tu nchini hivi ataweza kukamatwa na jeshi kuu la polisi nchini Kenya ili apelekwe kizimbani akajibu mashtaki, na sio kujibu mashtaki tu, lakini wako na target ama wako na azma ambao wameiweka kama serikali ya kumshika huyu ambaye ni kiongozi wa upinzani na kumweka ndani gerezani. Hivyo basi wale ambao ni wafuasi wake wameweza kusimama kidete na kusema kwamba hapatakalika endapo itafika hiyo tarehe 21 mwezi wa Agosti, Alhamisi, tutang'ang'ana juu chini ili kiongozi wetu asiweze kushikwa na serikali kivyovyote vile. Sasa ni mkumba ama yani nitasema ni tuseme ni vita ama tutasema ni maandamano ama tutasema ni vurugu ambalo linatarajiwa Kenya ama linatarajiwa kutokea hapa nchini Kenya endapo itafika ino tarehe 21 ambapo ni kesho kutwa hino Alhamisi, huyu kiongozi ambapo atakuwa anashuka nchini Kenya. Tuwasikilize wale ambao ni wafuasi wake wakuu pamoja na mwanachini wake huyu kiongozi wa upinzani wakisema jambo zima kuhusiana na kuja kwake huyu kiongozi.
We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane To either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. We have asked our supporters to be on standby. We remember when His Excellency Rigathi Gachagua was impeached, he implored upon his supporters to remain calm and resort to singing. This time round, the song will be of a different rhythm. We call on the people of Kenya to show up at the Jomo Kenyatta International Airport at 8 a.m. to receive our beloved party leader. We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival. The procession will begin from the Jomo Kenyatta International Airport to the Central Business District and later address a public rally at the hallowed Kamkunji grounds. The police are hereby notified to provide security.
Tunafahamu ya kwamba kuna njama kuu kutoka kwa serikali ya nchi ya Kenya ya kwamba wanamsubiria Gachagua ama kiongozi wetu Gachagua endapo atashuka nchini Kenya kwenye ile airport ambayo yeye mwenyewe amejibukia ndege ile ndege itatolewa pale ipelekwe either Kisumu ama Mombasa, ili mradi wale ambao ni wafuasi wa huyu kiongozi wasiwe pale kwa wingi kwa pamoja, ambapo sisi kama viongozi wa hichi chama tunawashauri nyinyi kama wananchi ambao mnafuatilia hichi chama chetu muweze kuenda kwenye zile airport za Mombasa pamoja na Kisumu ili muweze kumpokea huyu kiongozi popote pale ambapo atakuwa yashuka kutoka United States of America. Hivyo basi tunawahusia ya kwamba ikifika Alhamisi saa 2 asubuhi muwe mko pale airport ili mradi mumpokee huyu kiongozi wetu. Hayo ndio maneno ambayo huyu kiongozi alikuwa yayasema ama yayatamka kueleza wananchi wa Kenya waweze kujipanga ili mradi waweze kumpokea huyu kiongozi, na nchi ama na serikali ya nchi ya Kenya vile vile pia inasema endapo atashuka nchini Kenya basi tayari atakuwa ana hatia, hivyo basi anastahili kuchukuliwa sheria ile ambayo inapaswa. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video. Let's see what's going to happen on 21st of August this week.